أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ikiwa waambia waache fujo, waambia waache fujo hapo. Tunaendelea na sahaba Adiyu ibn Hatim at-Tai. Adiyu ibn Hatim at-Tai ndio tunamsoma sahaba wetu wa leo. Umar ibn Khattab alipata kusema, anta amanta idh kafaru, wewe uliamini pale watu walipokufuru. Wa arafta, ukaitambua haki, idh ankaru, pindi walipokanusha watu haki hiyo. Wa wafaita idh ghadaru, ulitekeleza pale ambapo watu walipofanya khiana. Wa aqabalta, na ulisonga mbele, idh adbaru, pale watu walipogeuka nyuma, kurudi nyuma. Maneno ya Saidna Umar. Fi sanati tasi'ati lilhijra dana lilislami malikun min muluki al-arab, alisilimu kwa maana alifuata au alitii, kwa maana alifuata Uislamu, bimaana khadaa wanqada, khadaa lahu wanqada, kwa maana alifuata na kunyenyekea, ndio maana neno dana. Malikun, mfalme, min muluki al-arabi, katika wafalme wa Waarabu. Baada nufuri, baada ya kujitenga nao mbali Uislamu alikuwa hautaki. Walana lilimani, na nafsi yake ililainika katika kufata imani ya Uislamu. Baada i'radhi, baada ya kupinga, wasaddi, na kuzuia Uislamu usiende mbele. Baada i'radhin wasaddi, na kupambana nao. Wa a'ta ta'ata li rasuli alayhi salatu wassalam, na alitoa utiifu, yani kubali, kwa maana kwamba alikubali kutii amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, baada ibai, baada ya kuwa alikuwa ni mpingaji, baada ya kuwa anapinga sana Uislamu na kumpinga Mtume. Dhalikum huwa Adiyu ibn Hatim at-Tai, huyo si mwingine ni wenu Adiyu ibn Hatim at-Tai ambaye ndo tunamsoma leo. Alladhi, ambaye yudrabu almathalu, hupigiwa mfano, Bijudi abihi, kwa ukarimu wa babake. Babake alikuwa ni karimu sana, mpaka kwenye misamiati mbalimbali ya Waarabu katika masomo ya balagha, mithali za Kiarabu wanampigia sana mfano huyu At-Taiyu, Hatim At-Tai. Waritha Adiyu riasata an abihi, alirithi huyu Adiyu uongozi kutoka kwa baba yake. Famallakathu tayyi'u alaiha, famallaktahu, ndio hivyo famallakathu, sawa. Famallakathu itakuwa hivyo, famallakathu tayyi'u, si ndio hivyo? Alaiha, kabila la Tayyi'u, si ndio? Yao ni Hatim Tai, si ndio hivyo? Kwa maana likammilikisha ule kabila la Tai, likammilikisha huyu mtoto wa yule bwana, sawa, ule ufalme wa baba yake. Wa faradat lahu rubu'a fi ghanaimiha, likapitisha lile kabila la Tai, Tayiu, Tayi, likapitisha nini? Kupewa robo ya mali katika ngawira wanazokuwa wameshinda vita, kwa sababu walikuwa ni maisha ya kupigana pigana tu. Wa aslamati ilaihi alqiyada, na uongozi wakamkabidhi. Na alqiyada ni zile kamba za mnyama, unapomwendesha farasi au ngamia, zile kamba ambazo unamkontroli, unampeleka, unakizifanya hivi anakwenda hivi. Aha, ndio hasa asili ya neno hilo. Kwa akamkabidhi uongozi wa kuongoza watu, wakamkabidhi kamba ule uongozi. Walamma sadaa rasulul karimu, alipotangaza Mtume sallallahu alaihi wasallama bidawati lhuda walhaq, dawa ya uongofu, kuwalingania watu na haki. Wadanat lahu alarabu, na wakanyenyekea Waarabu kwake Mtume kukubali Uislamu. Hayyan baada hayyi, kijiji baada ya kitongoji, mtaa kwa mtaa, nchi kwa nchi. Raa Adiyun, aliona huyu Adiyu fi da'wati nabii alayhi salatu wassalam, aliona katika ulinganiaji wa da'wa anayoifanya Mtume, rehma na amani zimwendee, zaamatan, kwa ule utawala, tushiku an taqdi ala zaamatihi, utawala wa Mtume unakaribia kuondoa utawala wake. Aliona ile kasi ya dawa ya Mtume inavyoenea na watu kukubali Uislamu, akaona hii nafasi alionayo Mtume ya utawala wake, tushiku an taqdhiya ala zaamatihi, inaonekana uko karibu kuja kuondoa utawala wangu. Sasa alichokifanya nini? Wariyasatan, na ule uongozi, Satufdi ila izalati riyasatihi, uongozi wa mtume utapelekea kwenda kuung'oa uongozi wake. Cha kufanya, faada rasula salawatullahi alayhi ashadda aladawa, aliona afanye uadui mkubwa sana kumfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna mazingatio. Ni kweli baadhi ya watu wasiokuwa na roho nzuri wako hivyo. Anapoona labda kuna kijana akasoma soma fasaha, akizungumza watu wanamkubali, lakini ana maneno mengi ya dini kichwani, ya kielimu katika kinywa chake, ana kumbukumbu nzuri ya hifdhi na kahifadhi vitu vingi ambavyo akizungumza watu wanavutika na yeye. Kuna baadhi ya mashehe, baadhi sio wengi, sio waadilifu, wanaanza kuwafanyia hasadi vijana hao, na hasadi zenyewe sio kuishia tu kukasirika na kuto kuwapa nafasi za kuzungumza, wanapiga paka mambo ya uchawi na ushirikina. Kuta vijana walikuwa mzuri kidogo anaharibikiwa, au anajikuta anakwenda ovyo, anapeperushwa. Haya ni mambo yapo, kwa sababu wanaona huyu kijana huyu kama ataendelea kukaa hapa na nikimkaribisha karibisha kwenye misikiti yetu au katika viriri vya shughuli zetu, anaweza kuja kutuvunjia heshima zetu huyu, akaonekana yeye ana elimu kutushinda sisi, atapata jina huyu, huyu atapata jina huyu, atakubalika. Sasa sisi tunaonekana hatuna kitu. Basi wanaanza kumfanyia mambo ya ajabu kijana kama huyo, na baadaye kijana anapata matatizo kwa namna moja au nyingine, vurugu za aina yoyote tu anaweza kumfanyia yule kijana, akajikuta anaondoka zake, au hata ile nafasi aswi tena anaipata. Kwa nini? Kuna baadhi ya viongozi huwa hawapendelei kheri kwa wengine, baadhi, sio wengi, lakini wapo. Wakishaona vijana wametoka kusoma mahala, wapo vizuri, shekhe hata nafasi hupewi, ima kwa hasad ya kwamba si mwanafunzi wa fulani huyu atakuja kujulikana huyu, tukimkaribisha karibisha hapa na misikiti yetu ndio misikiti labda mikubwa hii inabeba watu wengi, atajulikana zaidi, tutampa sifa labda kichwa yule shekhe wao. Sasa kwa nini aipatie jina hapa? Maana akisifika huyu anasifika shekhe wake, basi hasadi zinaanza. Mambo yapo hayo. Kama mjayaona mtakuja kuyaona baadaye, na Mungu aepushe na shari za watu. Basi yule bwana akaanza kufanya uadui kwa Mtume swalla salam, kwa kujua labda atakuja kuondosha cheo chake, na wengi wanachelea nafasi zao. La, kijana tukimpa fursa huyu akawa anazungumza zungumza hapa, inawezekana akaonwa jicho la watu wa mbali wakamtazama huyu, wakamngoa, wakaja kutungoa sisi hapa. Basi mambo yanakuwa ni mengi. Wa huwa la yaarifuhu, lakini bahati mbaya ilikuwa huyu anampiga vita mtume ile kwamba hata mtume hamjui, na mara nyingi inakuwa hivyo. Wa abghadahu a'dhama albughdhi, alimchukia chuki kubwa sana, kabla an yarahu, kabla hajamuona. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu alihofia madaraka yake, na wengi wanahofia nafasi zao. Wengi wanahofia nafasi zao. Labda za kuja kwa sababu ya kungoka hapa. Huyu kijana, hawa vijana mbona wanakuja juu sana hawa? Hatujui kusikikia hata siku moja watu wanapiga ilmu hapa za mambo mbalimbali, usuli sijui nini, mambo ya balagha, mambo ya nahwu, sijui sarfa, sijui mambo chungu nzima, hajawahi kusikika hapa. Tujasisha tu ya juu ya mambo. Sasa hawa vijana kwanza kusema sema haya za kuja kutuletea shida, watu kaonekana sisi hatujasoma. Mzee, mnapigwa vipande tu, vinaitwa vitimba. Sisi kwetu kule kuna lugha ya kitimba. Mnajua kitimba nyinyi? Sisi kwetu kule Kigoma tuna lugha hiyo inatumika, unapigwa kitimba kimoja tunapotelea mbali. Sawa bana. Kwa hiyo Mola awahifadhini na mnatembea sana na adhkari za Bwana Mtume alizofundisha sabaha wa masaa, tunakuwa nazo kwa sababu ya kujikinga na hasad.
Wanaumizana ni hao hao walimu, mashehe hao hao. Lakini baadhi kwa sababu wengine nafsi zao huwa hazipendelei kheri, lakini kuna wengine hawana neno na mtu kwa kweli. Wadhalla ala adawatihi lilislami qariba min 20 ama. Emtizama, aliendelea huyu bwana Adi bin Hatim at-Tai kushambulia Uislamu kwa uadui wake takriban miaka 20. Miaka 20. Kwa kutetea cheo chake kwamba labda huyu bwana atakuja kung'oa utawala wangu. Hatta sharaha Allahu sadrahu lida'wati alhuda walhaq, mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofungua moyo wake kwa kupokea da'wa, uongofu na haki. Waliislami Adi bin Hatim, na katika Uislamu wa kusilimu Adi bin Hatim, qissatun la tunsa, kuna kisa kizuri kisichosaulika. Falnatruku lirrajuli nafsihi alhaditha an qissatihi, basi mtu mwachie bwana mwenyewe mazungumzo aelezee kuhusiana na historia yake. Fahuwa biha aula, yeye kwa kisa hicho kujielezea mwenyewe ni bora zaidi. Wa biriwayatiha ajidaru, na katika kusimulia kisa hicho ni bora zaidi kwake. Qala Adiyu, anasema Adi, ma min rajulin min al-arabi kana ashadda minni karahatan lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina sami'tu bihi, hakuna mtu yoyote katika Waarabu aliyokuwa ananishinda mimi chuki ya kumchukia mtume pale niliposikia taarifa za kumhusu mtume. Faqad kuntu mraa sharifa wa kuntu nasraniya wa kuntu asiru fi qaumi bilmirba'i, kwa kweli nilikuwa ni mtu mwenye cheo, nilikuwa ni mtu mwenye cheo. Wa kuntu nasraniya, na nilikuwa ni Mkristu. Wa kuntu asiru, na nilikuwa nikichukua, asiru, nikichukua, nikitenda, nikifanya, sawa eh? Fi qaumi, katika watu wangu, nikichukua nini? Bilmirbai, nachukua mirbai. Mnakumbuka tule kusoma ambao ni robo ya mali. Fa akhudhu rubu'a min ghanaimihim, nachukua robo, ndio inaitwa mirbai, katika mali zao. Kama kana yafalu ghairi min muluki al-arabi, kama walivyokuwa wanafanya wengine wasiokuwa mimi katika wafalme wa Arabu. Mali inachukuliwa kama ni kiasi fulani, robo nzima anapewa mfalme peke yake. Walikuwa ni watu wana hela. Falamma sami'tu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam karihtuhu. Sasa pindi niliposikia taarifa za mtume na jinsi dawa yake watu wanavyoikubali na kuingia katika toa ya mtume, mimi nilimchukia sana, kwa sababu nilijua anakuja kuniondolea ulaji. Na hicho ndio kinachotuumiza. Hicho ndio hizi kesi zote mnasikia vurugu vurugu katika dini, kwenye mataasisi mbalimbali ya dini. Tumekuwa hatuna tofauti na watu wa kwenye siasa, ni kwa sababu ya kuangalia huyu anaweza kuja kuniondoa hapa, haya maslahi ninayoyapata hapa yatahamia kwake, na yule aliyoko nje ya ile nafasi, kile cheo, na yeye anakupigia hesabu, kwa sababu anakujua tu ulikuwa ni mtu wa kawaida wewe. Wewe na yeye katika hali za kimaisha mlikuwa kawaida nyote, na uenda wewe ulimzidi kipato, lakini alipokaa kwenye ile nafasi mwaka mmoja tu tayari ana mambo chungu nzima ya maslahi ya maisha yake, katengeneza maisha yake kupitia mgongo wa dini. Sasa Sasa huyu na yeye anamwangalia, sio kwamba kuangalia kupeleka dini mbele, yeye anaenda na vyote. Nikana mimi nikajinufaishe huku nikiwa naonesha kama anafanya kazi ya mimi ya Uislamu. Sawa sawa? Yani kama vile shamba la bibi, kila mmoja anatumia kwa nafasi yake, kwa maslahi yake binafsi, mradi tu akae kwenye kile kiti apige pesa. Yani kana kwamba watu hawafikiri kuna akhera. Yani kuna watu kabisa wanafikiri kwamba hakuna kuhesabiwa, hakuna kwamba kuna kufa, hajui kwamba kila anachokifanya anahesabiwa na Mola wake. Fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum udda, kila hatua wanaifanya Mungu anahesabu. Sasa kuna watu hivyo. Kwa huyu bwana, mimi bwana nilimchukia hivyo kwa sababu huu mgao nilikuwa napata hizi hela hizi posho, maslahi haya marupurupu yote haya, si nitakuja kutolewa hapa. Lazima nipambane naye. Na kesi nyingi, ukisikia vurugu nyingi hata katika taasisi, unakuta watu taasisi moja hawaelewani, ni kwa sababu ya mishiko tu na madili. Madili tu. Madili ndio yanayoleta magomvi kwenye hizi taasisi. Unashangaa watu taasisi moja wote wanafanya kazi ya dini lakini hawaelewani. Ukichunguza ni maslahi ya mapato. Kwa hiyo hali ni hiyo. Walamma azuma amruhu washtaddat shawkatuhu waja'alat juyushuhu wasarayahu tusharriqu wa tugharribu fi ardi al-arabi qultu lighulami li yara ibili, kwamba pindi jambo lake mtume lilipokuwa kubwa, washtadda shaukatuhu, na miba yake ikakomaa, maana kwamba yani ule ukali wake ukazidi, mtume akawa na jeshi lenye nguvu. Waja'alat juyushuhu, na akawa majeshi ya bwana mtume sallama, wasarayahu, na vile vikosi vyake mtume sallallahu alaihi wasallama, tusharriqu wa tugharibu, vinazunguka mashariki na magharibi, fi ardhi al-arabi, katika mitaa na vitongoji na vijiji na miji ya Waarabu. Haya, tokeni, tokeni. Emnye uchukueni msahafu uweke juu hapa. Haya, nyanyukeni muondoke hapa. Mnanifanyia fujo. Mmeshindwa kutulia. Haya. Toka, toka, toka. Nendeni huko. Haraka. Nitakuja nikishamaliza kusomesha. Sawa jamani? Haya. Qultu li ghulami li, nilimwambia kijana changu, mfanyakazi wangu, yani mtumwa wangu, yara ibili, ambaye ndo alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo zangu, yani ngamia wangu. Sawa bana. La aba lak. Sawa bana. Hili ni neno ambalo linatumika katika madhi na dhamu, lakini hapa inakusudia maana yake ya kusifu. Sawa? La aba lak, anakusudia kusifu hapa. Ambia bwana, kijana wangu, wewe ni mtu labda ni mtu mwenye akili nzuri. Aadidi li min ibili, niandalie mimi katika ngamia wangu. Aadidi li min ibili nuka simana, niandalie mimi katika ngamia wangu ngamia wanene. Sahalat alqiyadi, wepesi kuwaongoza. Warbitaha qariba minni, uwafunge karibu yangu. Fa in samita bijaishi li Muhammadin au bisariyatin min sarayahu, ukisikia taarifa ya jeshi la Muhammad au kikosi miongoni mwa vikosi vya bwana Mtume Muhammad, qad witiat hadhihi albilada, kwamba vimekanyaga mji huu, fa'alimni, naomba unijulishe. Basi wa fi dhati ghadatin, moja ya asubuhi, aqbala alayya ghulami, alinijia kijana wangu, waqala, akasema, ya maulai, ewe bosi wangu, ma kunta tanwi an tasna'ahu, ma kunta tanwi, yale ambayo uliokuwa umeanuia, an tasnahu, kuyafanya, Idha watiat ardaka, pindi itapokanyagwa ardhi yako, khailu Muhammadin, na jeshi la Muhammadi, fasnahu alana, sasa hivi sasa yafanye yale ulikuwa umeanuia. Ikiwa kwamba jeshi la Muhammad khailu huwa ni farasi, lakini nakusudia hapo jeshi Yafanye hivi sasa. Fakultu, nikasema kumwambia kijana changu, walima, kwa nini thaklatka ummuk, yani kama umkose mama yako. Yani ilikuwa ni misemo yao Waarabu, sawa sawa, yani kama neno kuna nini bwana hivyo. Faqala, akasema inni qad raaitu rayatin tajusu khilala diyari, mimi nimeona bendera za majeshi zinazunguka zunguka katika miji. Fasaltu anha, nikaulizia kunako bendera hizo ya wanajeshi yao za huo msafara. Faqila li, nikaambiwa hadhihi juyushu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba hili ni jeshi la Mtume Muhammad. Faqultu lahu, nikasema kumwambia yule kijana wangu, a'didi li nuqa, niandalie mimi ngamia, allati ambao amartuka, niliyokuamrisha, biidadi ya kuwatayarisha, wakaribha minni, unisogezee karibu yangu. Thumma nahadtu lisaati, kisha nikananyuka muda ule ule. Fada'autu ahli, nikawaita watu wangu, familia yangu, wa auladi, na watoto wangu, ila rahili, kwa ajili ya kuondoka safari, anil ardhi allati ahbabnaha, kutoka katika ardhi ambayo tulioipenda. Waja'altu ughidhu saira, nikawa nafanyiza spidi ya mwendo, nahwa biladi Shami, kuelekea maeneo ya Sham. Lialhaqa bi ahli dini minan nasara, ili nikakutane na watu wa dini yangu katika Wakristu, wa anzila bainahum, na niweke makazi nishukie baina yao, yani niwe kwao. Waqad a'jalani al-amru an istiqsa'i, waqad a'jalani al-amru an istiqsa'i, ile haraka ya jambo la kuondoka ilinipelekea kuto kufanya uchunguzi, an istiqsa'i, kuto kuwakagua vizuri ahli familia yangu, kullihim, yote kwa jumla. Falamma jtaztu mawadhi al-khatari, pindi nilipokuwa nimevuka maeneo ya hatari, tafaqadtu ahli, nikawa nakagua familia yangu. Fa idha bi qad taraktu ukhta li, kidogo nikajikuta mimi nimemwacha dada yangu, fi mawatinina, katika miji yetu, fi Najd, kule Najd, maa man baqiya hunaka, na katika waliobakia huko Najdi, min Tayyi, katika kabila la Tayyi. Walam yakun li min sabili ila rujui ilaiha, na mimi sikuwa na namna njia yoyote ya kuweza kurejea tena huko. Famadaitu, basi ikabidi niendelee na safari, biman ma'i, na wale waliokuwa pamoja na mimi, hata balaghtu Sham, mpaka nikawa nimefika katika majumba ya Sham. Wa aqamtu fiha baina abnai dini, nikaweka makazi baina ya jamaa, watu wa dini ile, yani watoto wa dini ile, kwa maana watu wenyewe ni dini yao, dini yangu ile. Ama ukhti, ama dada yangu, faqad nazala biha ma kuntu atawaqqa'uhu wa akhshahu, yalimfikia yale niliyokuwa nikiyafikiria na kuyadhania na kuyaogopea. Sawa bana. Laqad balaghani, hakika ilinifikia mimi, wa ana fi diyari Sham, hali nikiwa katika miji ya Sham, anna khaila Muhammadin, ya kwamba jeshi la Mtume Muhammad, agharat ala diyarina, limeshambulia na kuvamia na kufanya hujuma katika miji yetu. Wa akhadhat, na jeshi hilo likachukua ukhti, dada yangu, fi jumlati man akhadhathu, katika jumla ya wale waliochukuliwa na jeshi hilo, minas sabaya. Tulisema sabaya ni watoto na watoto wa kina mama Wasiqat ila Yathriba, wakapelekwa na kusukumwa na kusagwa, wakaswagiwa wapi? Katika mji wa Yathriba, Madina. Wa hunaka, na huko udhiat masabaya, dada yangu akawekwa pamoja na wengineo, fi hadhiratin, katika sehemu au eneo, inda babi almasjidi, iliyo karibu na msikiti. Famarra biha nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume akapita katika eneo hilo. Faqamat ilayhi, dada wa Adiyu ibn Hatim Tai akasimama kumsimamia Mtume. Waqalat, akasema, ya Rasulallah, halaka alwalidu, wazazi wetu wameangamia. Waghaba alwafidu, na ndugu zetu wametoweka, wameenda sehemu za ughaibuni, wamekimbia, wameenda mbali. Famnuna alayya, naomba unifanyie ihsan mimi. Manna Allahu alayka, kwa yale Mwenyezi Mungu alokufanyia ihsani wewe, au Mola atakufanyia ihsani juu yako, au kwa yale Mola alokufanyia wewe ihsani, alokuneemesha. Faqala wa man wafiduki, Mtume akasema wageni wako na kikundi chako kilichoenda ugeni ni wakina nani? Faqalat Adiyu ibn Hatimi Tai. Faqala, Mtume akasema alfaru min Allahi wa rasulihi, je, amemkimbia Mungu na Mtume? Thumma madha Rasulullahi wa tarakaha, Mtume akaendelea zake na safari yake kuingia msikitini, akamwacha yule dada pale. Falamma kana alghadu, pia ilipofika siku ya kesho yake asubuhi, marra biha, alipita pale pale. Faqalat lahu mithla qawliha bil amsi, dada yule akasema mfano wa kauli yake aliyosema jana. Faqala laha mithla qawlihi, akasema mfano wa ile ile kauli yake. Falamma kana ba'da alghadi, ilipokuwa baada ya jana yake, yani kesho kutwa yake, marra biha, Mtume alipita pia pale. Waqad yaisat minhu, na yule binti ameshakata tamaa kwa Mtume. Falam taqul shay'a, hakusema chochote. Fa ashara laha, akamwashiria yule binti, rajulu, mtu, min khalfihi, aliyokuwa nyuma ya Mtume, anqumi ilayhi wakallimihi, simama umsemeze. Faqamat ilayhi, akasimama kumwendea. Faqala, akasema, ya Rasulallah, halaka alwalidu, wazazi wetu wameshafariki, waghaba alwafidu, na kuna ambao wameenda ugeni sehemu za mbali. Famnuna alayya manna Allahu alayka, nifanyie ihsan kwa yale ambayo Mola alikufanyia wewe ihsani juu yako. Faqala, Mtume akasema, qad fa'altu, nimekupa ihsan, sina wasiwasi. Faqalat, yule mama akasema, inni uridu lahaqa bi ahli fi Sham, mimi nakusudia kwenda kukutana na ndugu zangu Shamu, wenyewe walikimbilia Sham. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, walakin la ta'jali, kama ni hivyo lakini usifanyize haraka, bil khuruji, kutoka kwenda huko, hata tajidi man tathiqina bihi, mpaka utakapopata yule mtu ambaye unamwamini kwa ajili ya safari hiyo, min qaumiki, katika watu wako, liyuballighaki bilada shami, ili akufikishe wewe katika mji wa Sham. Fa idha wajadti thiqata, ukimpata mtu unaomwamini mwaminifu, fa'alimini, nijulishe mimi. Walama nsarafa rasulu alayhi salatu wassalam, pindi alipoondoka Mtume, saalat, dada yule akauliza, ani rajuli alladhi, kunako mtu ambaye ashara alaiha, alomwashiria.
Antukallimahu, kwamba amsemeze Mtume. Faqila laha, akaambiwa innahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ridwanullahi alayhi, yule ni Saidina Ali. Thumma aqamat, kisha akakaa, hata qadima rakbun, mpaka ukaja msafara, fihim, ndani yao, katika ule msafara uliokuja, man tathiqu bihi, yupo ambaye anaomwamini. Fajaat ila rasulillahi sallama, mama yule akaenda kwa Mtume, waqalat, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, laqad qadima rahtun, kimekuja kikundi, min qaumi li, kutoka katika watu wangu mimi, fihim, ndani ya watu hao, thiqatun wa balaghun, kuna watu ninaowaamini na wana uwezo wa kunifikisha sehemu napokwenda, yani qudratu ala iswali ila ahli, wana uwezo wa kunifikisha kwa ndugu zangu. Fakasaha rasulu salawatullahi alayhi, Mtume akampa mavazi dada yule, lakini sio kumpa mavazi tu, wa manahaha, na akampa naqatan, ngamia. Mtume akatoa katika ngamia zake akampa, tahamiluha, ambaye ngamia atambeba binti yule. Lakini sio kumpa tu ngamia, wa aataha nafaqatan, akampa na matumizi ya safarini, takfiha, yatakayomtosha katika safari yake yeye na wale jamaa zake wanaompeleka. Fakharajat, akatoka dada yule, maarakbi, pamoja na ule msafara. Qala Adi, Adi anasema thumma ja'alna baada dhalika, kisha tukawa baada ya hapo, natanassamu akhbaraha, tunafatilia habari ya dada yetu huko aliko, wanatarakabu kudumaha, na tunachunga chunga kuangalia angalia kuja kwake. Wa nahnu, na sisi, la nakadu nusaddiqu, hatukaribii kuamini, maruya lana, yale tuliyosimlia sisi, min khabariha maa Muhammadi, habari zinamuhusu dada yetu pamoja na Muhammad, wa ihsanihi ilaiha, na ile ihsani ya bwana mtume kumfanyia dada yetu, kulla dhalika ihsan, ihsani zote hizo, ma kana minni tijahahu, pamoja na yale yote yaliyotokana na mimi upande wake mtume nilivyokuwa namfanyia, alikuwa haamini. Fa wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu, inni laqaidun fi ahli, mimi nilikuwa ni mwenye kukaa pamoja na jamaa zangu. Idh ghafla absartu mra'atan fi haudajiha, nikamuona mwanamke yupo katika kile kijichumba kile ambacho wanakuwaga wanawatengenezea, kama mnatizaga ile picha za Kichina zile, wanatembea mle wakina mama, sasa ndio inaitwa haudaji. Tatajihu nahwana, kile kijumba kinaelekea kuja upande wetu. Fakultu, nikasema, mnatu Hatimi, binti wa Hatimi. Fa idha hiya hiya, ghafla akawa ni yeye mwenyewe. Falamma waqafat alaina, pindi alipotufikia sisi akasimama mbele yetu, badaratni biqauliha, alinianzishia kwa maneno yake, alqati'u dhalim mkata undugu mdhalimu mkubwa wewe. Laqad, dada yule anamwambia kaka yake, laqad ihtamalta bi ahlika, umebeba familia yako, mke wako na jamaa zako, wa waladika, na watoto wako, watarakta baqiyata walidika, umemuacha mtoto wa mwisho wa baba yako, wa auratika, ambao ndio aibu yako umeiacha. Fakultu, nikasema, ai ukhayya la taquli, e dada yangu usiseme mimi kuniambia, la taquli illa khaira, usiseme kuniambia mimi, ila sema maneno ya khairi kwangu mimi. Wajaatu Adi bin Hatim Tai anasema nikawa astardhiha, nambembeleza kutaka kumridhisha, Hata radhiyat, mpaka akawa amefanyeje? Ameridhika. Waqassat alayya khabaraha, na akanisimulia mimi habari zake. Fa idha huwa kama tanaha ilayya, ikawa habari ni kama zilivyotufikia mimi, yani kama vile habari ilivyonifikia, yani vile vile. Faqultu laha, nikasema mkuambia dadangu, wa kanat imra'atan hazimatan aqila, kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye maamuzi na mwenye akili, yani hazima, mwenye busara, maneno yake safi, akili imenyooka. Akasema ma taraina fi amri rajuli, unasemaje, unaona nini kuna jambo la yule bwana, yani Muhammad alayhi salam, anamkusudia Muhammad. Faqalat ara, dada yule akasema naona wallahi, namwapa Mungu, antalhaqa bihi sari'a, fanyiza haraka kwenda kukutana naye. Fa in yakun nabiyya, ikiwa yule bwana ni mtume, falisabiqi ilaihi fadluhu, mwenye kutangulia kwake yeye kumwahi kuwa naye karibu atakuwa na ubora, ana fadla ataipata kwake yule bwana. Wa in yakun malika, lakini ikiwa kwamba ni mfalme, falan tudhalla indahu, hutodhalika kwake. Wa anta anta, na wewe utakuwa ndio wewe. Qala Adiyu, Adiyu anasema fahayatu jahazi, nikaandaa matayarisho yangu, wa madaitu, na nikaondoka, hata qadimtu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikafika kwa mtume fil Madina, Madina huko, min ghairi amanin wala kitabin, pasina kupewa ijari ya kuipa amani wala kuandikiwa barua ya amana. Wakana balaghani, na ilikuwa imenifikia mimi, annahu qala, kwamba yeye amesema, inni la arju an yaj'ala Allahu yada Adi fi yadi, kwamba mimi nataraji, mtume alisema mimi nataraji kwamba Mwenyezi Mungu atajalia yada Adi, mkono wa Adi, fi yadi, utakuwa katika mkono wangu. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwake yeye mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fil masjidi, na yeye yuko msikitini. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faqala, akasema mani rajuli, ni nani? Faqultu, nikasema Adi ibn Hatimi, ni Adi ibn Hatimi. Faqala ilayya, akasema, faqama ilayya, akasimama kunijia. Wa akhadha biyadi, akashika mkono wangu. Wantalaqa bi ila baitihi, akatoka nami paka nyumbani kwake Mtume sallama. Fa wallahi, namuapa Mola, innahu, hakika yeye, la madhin bi, alienda na mimi ila baiti, nyumbani kwake. Idh laqaituhu mra'atun, ghafla akakutana na mwanamke, dhaifatun, mnyonge, kabiratun, mtu mzima, wa maha sabiyun saghirun, pamoja mzee yule yuko na mtoto mdogo kiume. Fastawqafathu, yule dada yule mbibi akamsimamisha, akamuomba kusimama. Wajalat tukallimuhu, akawa anamsemeza mtume, fi hajatin laha, katika shida yake. Fadhalla maahuma, wakaendelea, mtume akaendelea kuwa pamoja na bibi yule na yule mtoto wake, hata qadha hajatahuma, mpaka akamaliza shida yao. Wa ana waqifun, na mimi nikiwa nimesimama. Faqultu fi nafsi, nikasema kwenye moyo wangu, wallahi ma hadha bimalikin, namwapa Mungu huyu si mfalme. Thumma akhadha biyadi, kisha akaja tena akashika mkono wangu. Wa madha bi, akaenda na mimi, hata ataina manzilahu, mpaka tukafika nyumbani kwake. Fatanawala wisadatan min adamin, akanipa mimi mto wa ngozi, mahshuwatan lifa, umejaziwa ndani yake majani ya mitende. Faalqaha ilayya, akanitupia mimi. Waqala, na akasema, jilis ala hadhihi, kaa juu ya kimto hichi. Fastahyaitu minhu, nikamwonea haya. Wakultu, nikasema, bal anta tajlisu alaiha, Bali wewe mtume ndio ukalie bwana. Faqala sallallahu alaihi wasallam, bal anta, bali isipokuwa kaa wewe bwana. Famtathaltu wajalastu alaiha, nikatekeleza nikakaa juu ya kile kimto. Wajalasa an-nabiyu alayhi wasallam ala al-ardh, mtume akakaa chini tawadhu. Idh lam yakun fi albayti siwaha, kwa kuwa katika nyumba kulikuwa hakuna mto mwingine isipokuwa huo huo. Faqultu fi nafsi, nikasema ndani ya moyo wangu, wallahi ma hadha bi amri malikin, namwapa Mungu hili jambo ninaloliona hapa si mambo ya wafalme, wafalme hawawi hivi. Thumma altafata ilayya, kisha akageuka kwangu mimi, waqala, akasema, ya Adi ibn Hatim, lete habari au zid, bado wake ya Adi ibn Hatim, yani zid, yani kwamba lete maneno, lete habari, zungumza bwana. Alam takunu rakusia, au nimeruka ndio hapo eh? Je, haukuwa wewe ni rakusia tadinu bidini baina nasrania wasaiba? Rakusia ni mtu ambaye anafanya, yuko anatumikia dini mbili, ya Ukristu sawa na dini nyinginezo za kuabudu labda nyota na mambo mengine. Qultu, nikasema mimi, bala, ni kweli kabisa. Faqala sallallahu, mtume akasema, alam takun tasiru fi qaumika bilmirba'i, je, wewe ulikuwa hutumiki sawa kwa watu wako bilmirbai, kwa kuchukua robo ya mali, fataakhudhu minhum mala yahilu laka fi dinik, unachukua kutoka kwao mambo ambayo si halali katika dini yako kufanya vile. Fakultu bala, nikasema ndio. Wa araftu annahu nabiyyu mursal, pale nikajua kwamba huyu ni nabii aliyotumwa. Ya'lamu ma yujhalu, anajua mambo ambayo hayajulikani kwa watu wengine, yaliyofichikana. Thumma qala li, kisha akaniambia mimi, la'allaka ya Adiyu, huenda we Adi, innama yamnauka min ad-dukhuli fi hadha ad-din, bila shaka huenda kinachokuzuia wewe kuingia katika dini hii, ma tarahu min hajati almuslimina wa faqrihim, ni yale unayoona kutokana na shida za Waislamu na ufakiri wao. Wa wallahi, namwapa Mola, la yushikanna almalu, yakaribia muda sio mrefu mali, an yafidha fihim, zitajaa na kurindukana, yani kujaa, yani kufurika, mrindiko ya mali ndani ya Waislamu, hata la yujadu man yaakhudhuhu, mpaka itafikia kwamba hatupatikana nani wa kuichukua mali hiyo. Walaallaka ya Adiyu, na huenda ewe Adi, innama yamnauka min ad-dukhuli fi hadha ad-din, huenda kinachokuzuia wewe kutokuingia katika dini hii, ma tara min qillati almuslimina, huenda ni yale unayoona kutokana na uchache wa Waislamu, wa kathrati aduwihim, na wingi wa maadui zao. Waislamu wamezungukwa na maadui, Waislamu wachache, maadui wengi. Fa wallahi, namwapa Mola, la yushikanna an tasmaa bilmar'ati, inakaribia muda sio mrefu utasikia habari mwanamke, takhruju min alqadasiya, anatoka Qadasia, ala bairiha, akiwa juu ya ngamia wake, hatta tazura hadha albaita, mpaka anafika kuja kuzutu nyumba hii ya Kaaba. La takhafu ahadan illa Allah, hamhofi yoyote, kuonesha amani itakuwa kubwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Walaallaka, na huenda wewe, innama yamnauka min ad-dukhuli fi hadha ad-dini, huenda kinachokuzuia wewe kutokuingia katika dini hii, annaka tara, ni kwamba wewe unaona, anna almulka wasultana, kwamba ufalme na utawala, fi ghairi almuslimina, uko nje kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wa aimullah, na muwapa Mwenyezi Mungu, la yushikanna an tasma bilqusuri albid, muda sio mrefu utasikia majumba ya ikulu, min ardhi Babil, katika ardhi ya Babil, katika Iraki huko kad futihat alaihim, imefunguliwa na Waislamu wamepata ushindi juu yao. Wa anna kunuza Kisra ibn Hurmuza, na kwamba hakika Kisra mtoto wa Hurmuz, Qad sarat ilaihim, amekuwa ipo kwenye mikono ya Waislamu. Faqultu, nikasema, kunuzu Kisra ibn Hurmuz? Faqala naam, kunuzu Kisra ibn Hurmuza. Yani unazungumzia hazina ya Kisra ibn Hurmuz? Naam, ndio. Qala Adiyu, Adiyu anasema inda dhalika, wakati huo, shahidtu shahadata alhaqi, nikashahidilia shahada ya haki, wa aslamtu, na nikasilimu. Habari hizi tumezisoma katika Nurul Yaqin, lakini si kwa urefu kama hivi eh? Umira Adi ibn Hatim radhiallahu anhu tawila, alipewa umri wa kuishi Hatim Adi ibn Hatimi umri mrefu. Wakana yakulu, alikuwa anasema laqad tahaqqaqat ithnatani, yamethibitika mambo mawili katika aliyoniambia Mtume nimeyaona. Wa baqiyat thalithatu, na limebakia la tatu bado sijaliona. Wa innaha wallahi la budda kaina, na lenyewe hilo namwapia Mungu lazima litakuwa. Faqad raaitu almar'ata takhruju min alqadasiyya, nimepata kumuona mwanamke anatoka Qadasiya, ala ba'iriha, akiwa katika ngamia wake, la takhafu shay'an, haofi chochote, hata tablugha hadha albaita, mpaka anafikia katika baiti, nyumba hii ya Kaaba alharam. Wa kuntu fi awwali khailin, na mimi ndio nilikuwa katika msafara wa jeshi mwanzoni mwanzoni kabisa. Agharat, wakati tunafanya hujuma kushambulia, ala kunuzi Kisra, juu ya zile kanzu hazina za Kisra, wa akhadhatha, na kuzichukua. Wa ahlifu billah, na namuapa Mwenyezi Mungu, latajianna thalitha, litakuja na la tatu. Waqad shaa Allahu an yuhaqqaqa qawla nabiyihi, alitaka Mwenyezi Mungu ithibitike kauli ya mtume wake alayhi afdalu salati wa azka salam. Fajaat thalitha, likaja jambo la tatu, fi ahdi khalifata zahidi alabidi, katika uongozi wa khalifa aliyoipa nyongo dunia mcha Mungu Omar ibn Abdul Aziz, haithu fadat al-amwalu, pale ambapo mali zilipomiminika, ala almuslimina, kwa Waislamu, hatta jaala munadi yunadi, mpaka ikawa yule mwenye kutangaza akitangaza, ala man yaakhudhu amwala zaka, ni nani anatakiwa aje kuchukua mali za zaka, minal muslimina, katika Waislamu. Falam yajida ahada, hakupata yoyote. Wa sadaqa Rasulullahi salawatullahi alayhi, na amesema ukweli Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee. Wa barra Adiyu ibn Hatim biqasamihi, na alikitendea wema Adi ibn Hatimi kiapo chake. Hawa ndiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.